Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Carry Mastory anatafuta beef na Mange,
Wanajuana wao. Oh, watu wa Arusha wote wanafahamiana. Ni mandugu yani wote hao kina Nandy wakina Mang.
lakini anamwaibisha Mange Kimambi.
Anataka anamwambia ukweli. Anamwambia anachokihisi yeye kwamba hivi jamani mbona sielewelewi hapa hivi. Huenda anaweza kawa kweli kuna kitu anachokitafuta na yeye Mange Kimambi Wasafini pale. Eh?
Bwana, iko hivi, asubuhi tumetoka kukuletea story kwamba Mange Kimambi bwana ameweza kumlipua Diva baada ya kuonekana Diamond akamchukua Diva na hiyo yote ni kwa sababu tu Diva alichange na kuanza kumshabikia Diamond, au sio?
Yeah. Okay. Yeah, kabisa.
Sasa Mange Kimambi akaja akasema kwamba basi kumbe hata mimi tunaweza tukasameheana tukafanya kazi kwa pamoja. Sasa mimi nataka niwe brand manager wako, nikubrand ukae kistar na lifestyle yako iwe ya kistar. Anasema ila chonde chonde unipokee kama ulivyompokea Diva, usije ukanichamba kama ambavyo ulimchamba Wastara, kama ulivyomstiri Kigagura mwenzetu Diva, na mimi pia naomba unifanyie hivyo hivyo,
Okay. Unipe kazi lakini usinichambe.
usinichambe.
Kwamba unajua kuna watu wengine bana, mtu anakuongea afu mwisho wa siku anajileta tena kwako. Sasa hapo unakuwa unampa kazi huku mnamsimanga, maana hata yule anayefanya kazi anakuwa anafanya kazi bila amani. Kwa kama unampa kazi basi mpe kiroho safi. Yale yote kwanza namwambia yale yote ambayo ilikuwa isha kutokea huku tukakwazana hiki na hiki na hiki, basi tufanye kama imeshapita, tusameheane, kila mtu tufocus kwenye kazi. Malengo yaweke kwenye kazi. Alafu ndo mnafanya kazi sasa, hapo kidogo mambo yatakaa sawa.
Kweli. Sasa Mange Kimambi bwana, baada ya kumwambia hivyo Diva, Carry Mastory bwana amemstukia.
Yep.
Anatafuta kazi kijanja huyu.
Mambo hapa mbona unazunguka zunguka? Sio tu straight useme kwamba bana mimi Chibwe, mimi huku USA nataka nichomoke kwa sababu nani huyu hapa Mange Kimambi alisema mwakani anakuja.
Mambo ni magumu.
Alisema kwamba sio kama sio Novemba basi mwakani. Kwa mwaka huu mwisho wa mwaka au mwakani Januari anakuja.
Atakuja kweli?
Anaweza kaja. Anaweza kaja kabisa kwa sababu unajua si unaona anakuwa anafurahia sana. Anasema sasa hivi nchi yangu nayo iko huru, sio fiti kwa sisi tu huru toka 61. Unaanza kuongelea uhuru gani? Sisi huru 61 bado inaitwa Tanganyika. Tukapata uhuru sisi, alafu nasema sasa hivi nchi iko huru. Tupo huru toka 61 mpaka sasa Oktoba.
Ngoja aje akusikie.
Hata niweze wapi? Mange Kimambi? Niwezi mimi mwanaume anatuogopa. Sasa kina Zaize Busedi hanijui ndugu yangu.
Atakulipua
Mimi namuogopa lakini hanijui. Hanijui, atanijulia wapi ndugu yangu?
kwamba ataanzia wapi kukufekonyua.
Ataanzia wapi kunipata picha si ni nini? Itakuwa ni kazi, atasumbuka sana na yeye. Kuja nipate? Ana miaka 50 na kitu na mimi tunaelekea mwishoni mwishoni tunaagaga uzee.
Sasa Carry Mastory hapa akaja akasema kwamba dada wa taifa anatafuta kazi kijanja. Mange Kimambi sasa meneja, kwamba Mange Kimambi sasa meneja, utakuwa mbali na msanii wako, mtawezana kweli? Maana akikosea atakuwa anachambwa kila siku maneno kama gazeti.
Okay.
Unaona?
Mange Kimambi atakuwa na mchama bosi.
Akikosea atakuwa anachambwa na wananchi.
Okay.
Huyu hapa akasema kwamba Monde alivyosema yeye ni kama maji, kwani hamkumuelewa?
Kwamba mimi ni kama maji.
Alisemaga?
Wanamtaga wenyewe kwamba Mondi ni kama maji, timu yake wale Wasafi nini wakina Esma.
Mbona hapa anasema kwamba Monde alisema?
Labda sio kusema mimi lakini naonaga tu wakina Esma wanasemaga sisi Wasafi ni kama maji, wasipofanya hivyo tutafanya hiki na hiki, kwa maana yake wakina ukisema sio Wasafi ni Mondi. Lakini Mondi sijawahi kumsikia, labda sio kusema
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Mange kubali kwamba Mange kubari imemshinda Marekani.
Ubai
Mange kwamba Mange Uba imemshinda Marekani. Ana maana gani?
gharama yani kule za maisha kule labda nini imemshinda Uba si usafiri. Huenda imemshinda kule yani ndio maana anataka rudi huku nyumbani.
Huyu mwingine sasa kwamba dada anaomba kazi kijanja. Kwa sababu kwamba sema Diva Wasafi hajakosea. Hakuna kama Diva kwenye kipindi cha mahusiano. Diva ni namba moja. Diamond anachojari ni ufanisi wa kazi zake. Mambo binafsi ya mtu hayamuhusu na hataki kujihusisha nayo kwenye kazi.
Okay. Kwa maana anachoangalia kwamba mimi biashara yangu inaenda. Kwa hiyo nikimchukua Diva nikamchomeka hapa hivi maana yake nitapata kitu chochote.
Haijalishi tuna kasoro, na ndo tekniki ya biashara.
Yeah, kabisa. Kwa hiyo ile biashara tofauti yenu.
Kama ni adui wako ila amekufuata kibiashara na kuna faida ndani yake, Weka uadui pembeni.
Yeah. Alafu mwisho wa siku
Tunaona kama wakina Burna Boy na Ali na Wizkid wanasema beef lao ni personal.
yeah.
Lakini wakija kwenye swala zima la kazi, kama ni show wanapiga.
Wanafanya. Okay. Kwa maana yake mabifu yanabaki pale pale, lakini issue ya pesa mnapiga mabegi, kila mtu anapita, ukisha mwanangu simpigie simu. Yaani mwanangu kwenye hii swala hili, lakini msema kuna issue moja ya muziki, wa fresh nakuja, lakini bifu inabaki pale pale. Na Mondi ni kijana ambaye tunasema kwamba psycho yake, watu wanaomzunguka wana akili sana.
Wana akili.
Mimi namuona kijana yule Jamali April yule anaonekana kijana mmoja ni smart sana yule kijana yule. Unajua yule jamaa yule ndo kama ni manager wa vipindi vyote vya Wasafi TV na Wasafi FM.
Ndio kwenye bio yake anasema hivyo.
Kwa maana yake yeye hata jana sikuwepo, emrudia anamwambia Diva, ya Diva tipo si rudia. Kwa maana yake yeye ndo boss, yani yeye ndo mkurugenzi, maana yake tunakuwa ndo mkuu, yani sasa ndo mkuu.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mmiliki na mkuu wa vipindi vyote pale ambao ndo Jamali kenyewe kale. Inaonekana kako vizuri sana.
Kwa sababu kwamba jamaa genius sana, sema hata Diva amesamehe, maana wanawake husamehe siku zote, sio watu wa kukaa na vitu moyoni, wakiwa navyo huropoka sana, ila vikitoka uwaga wanabaki fresh.
Wanasamehe, wanapotezea.
Kwa kweli ndio haki kwa hivyo eh?
Kinyongo wanawake kidogo na wanawegi kwa bana sasa nini? Acha nipotezee, unapotezea, maisha yanaenda mengine kama kawaida.
Kweli sio unatoa alafu tena una
Unabaki kwamba si ni nini, yani zile, ila huwa ni watu ambao wanakaga navyo vile vitu, lakini mwisho wa siku ikishafikia hatua fulani anaviondoa, anakuwa fresh kabisa, anakuwa free.
Kweli.
Kabisa.
Huyu hapa mwingine anasemaje huyo? Anasema kwamba huyu hapa anasema kwamba ila Diva ana sura nene ka.
Kawaida. Nani, kuna mtu niona kama anasema kwamba nikajua mimi Khadija Kopa mama yake na Zuchu, kumbe ni nani? Nikasema jamani, mbona tunadharau sana. Kwa Khadija Kopa na Zuchu wapi na nili na Diva wapi na wapi? Anafanana kabisa na Khadija Kopa, mama yetu, mama Zuchu.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba na Zuchu alishaga pigia msumari kwamba mtu yoyote atakaye msema mama yangu.
Mamangu. Juma Lokole alijichanganyaga kidogo, alipostiki nini? Alikuwa ni nini?
Sijui aliposti nini? Anajua yeye mwenyewe.
Alikuwa nilionaga mimi kile kitu. Alikuwa alipostiki mama yake na si aliposti mama yake anafanya nishasahau, lakini kwa jamaa mmoja hivi akamuunganisha na jamaa hivi kwamba si anataka akatoe mali kwa mama yake na Zuchu. Ile mshikaji sasa yupo na sio kwa na picha ameziunganisha. Zuchu akawaka akasema wewe kaa mbali na mamangu. Hujui alikonitoa. Alafu anakuja kuanza kutuletea issue ambazo sizielewelewi. Kwa hiyo Juma Lokole mwenyewe alifuta.
Zuchu ni bara.
Kabisa lazima usimame kwa mzazi wako, tena sio poa.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.